Wakamuundia chama cha watu watatu. Basi siku hiyo mama yake mzazi, mama yake mkubwa na bibi yake mzaa mama, wakawa listi yao moja.
Watu watatu ni nani na nani?
Siku moja alirudi kazini, akamwambia mama, nitakujengea nyumba nzuri tu. Sawa. Mama kumbe hakupenda. Alitakiwa yeye aanze kujenga afu mtoto ajenge mwisho. Haya.
Yaani mama aanze kwanza kujengewa ya kwake, alafu baadaye ndo ajenge mtoto.
Ya kwake mama ajenge.
Mtoto ajenge ya kwake.
Yeye alikataa. Akasema nitakujengea tu. Haya. Mtoto akaondoka kazini. Kuondoka kazini usiku, kumbe mama tena na bibi wakaenda kumtegeshea kitu njiani. Anarudi hakujua kama pale kuna kitu, anajua si njia yangu ya kawaida tu. Kapita. Pita kazini kaenda siku ya kwanza, siku ya pili, ya tatu kasikia mwasho mguuni. Mguu unaniuma, mguu unawasha. Inabidi ngoja niende kwa mama nikamwelezee hili jambo.
Akaenda.
Wakaenda, mama, nasikia mguu unaniwasha. Kawaida tu utapona. Kamjibu tu kiufupi. Mkaka watu ibidi arudi nyumbani. Vipi? Mama akakwambiaje? Kaniambia kawaida tu nitapona. Kamwambia sawa. Kadri siku zinavyozidi kwenda, mtu anazidi kutaabika.
Mume wako huyo.
Anazidi kutaabika. Hali mpaka lini? Mguu unazidi kuvimba. Mama, angalia hali yangu, nimekwambia kawaida tu utapona. Huku sio kupona. Hebu kwanza niende hospitali. Kaanza hospitali kuhangaika. Hospitali kahangaika, akasema sisi hii ugonjwa ulikuwa nao sisi hatuwezi. Rudini nyumbani. Tukarudi nyumbani tukaanza kuhangaika kwa waganga kienyeji. Kila tunapoenda hatuwezi. Kila tunapoenda hatuwezi. Tumekaa tu nyumbani tunarudi. Waganga kienyeji hawawezi, maustadhi wanasoma, hali ipo pale pale. Mama siku akajitosa akasemaje, nitakutibia mimi mwenyewe, naenda sehemu nitakutibia tu. Haya. Huyo mama akafunga safari akaondoka. Alivyoondoka karudi, mama vipi umefanikiwa? Sikufanikiwa kitu chochote. Ila kesho niitie upande wa baba zako. Kweli akaita upande wa baba zake, kikeni na kiumeni, wakaja pale. Huyu mtoto atakuwa amelogwa huyu, na aliyemloga mtoto wangu namjua. Watu wakamwambia sawa.
Mama yake huyo?
Mama yake mzazi, unamjua kivipi? Namjua tu. Ngoja niende safari yangu, nikija nitawapa jibu. Kweli mama akaondoka. Alivyoondoka nimesharudi sasa. Nataka niambie mtu aliyomloga mtoto wangu.
Mama aliondoka akaenda wapi?
Akaondoka Moro.
Ali Morogoro.
Aliondoka Morogoro.
Kwa alipofika Morogoro aliambiwa nini?
Alienda kwa mganga. Kwa mganga alipofika, alisema mganga, nimekuja. Mtoto wangu kalogwa. Mganga akamuuliza una uhakika? Maana mganga alimkuta na yeye ipo vizuri. Una uhakika unachokisema? Na uhakika. Twende ndani. Wakaingia mpaka ndani. Akasema naomba ukae hapo. Akamfunulia TV fulani hivi. Akasemaje, naomba utizame vizuri macho yako mbele. Utizame kiumakini. Mama akawa anaangalia alichokiona mbele, kiongozi yeye mwenyewe wa kwanza, dada yake na mama yake mzazi mwisho.
Akajiona yeye mwenyewe mama.
Mama yeye kama mama yeye mwenyewe alizaa mtoto wake.
Sasa kwa mganga alienda kufanya nini? Au alienda kumjaribu tu mganga kuona kama
Alienda tu kumpima mganga kama anaweza au hawezi. Mganga akamwambia umekiona? Ngoja nikamfuate mtoto uje mtibie huku. Mganga akamwambia haya. Na kama vile anamkejeli, akarudi mpaka huku. Kaita ukoo. Akasemaje, huyu mwanangu atakiwa aondoke sehemu fulani. Kuna mganga nimempata mzuri tu, watu waliomloga wanaishi hapa hapa. Watu hawakupinga. Kwa vile ndo ni mama, anajua kila kitu, atwendeni. Inabidi watu watatu waondoke mpaka Morogoro.
watu watatu na wewe ukiwemo.
Na mimi nikiwemo. Kufika mjini Morogoro tumeshuka, dereva taxi anarudi, tumeingia kwenye bajaji. Kumbe mama ameshajibadilisha, ameshakuwa fisi. Tumemwacha stendi.
Hapo sijakuelewa.
Tufika mjini Morogoro pale, tumeshuka kwenye taxi. Maana yeye tumepatana na dereva wa taxi mwisho mjini Morogoro pale. Huko kwa huyo fundi tutaenda sisi na usafiri mwingine. Kwa taxi ikageuza, tukatafuta bajaji tukaingia. Tukiwa mimi, mume wangu na mama. Kumbe mama sio mama, kashajigeuza kashakuwa ni mdudu tena.
Ndio amekuwa fisi.
Amekuwa fisi. Tukaondoka sisi, tunajiona watu watatu tupo na mama, kumbe
Na yeye lakini mnamuona ni mtu.
tunamwona ni mtu mama kabisa kakaa, lakini sio mtu.
Mnazungumza.
Tunazungumza, tunaongea, mgonjwa yule kakaa, mama utafika kweli unapajua eh? Kweli mama mimi napajua. Haya. Tumeondoka mpaka kule. Tunafika uwanjani kwa mganga tu, macho hapo ramani. Mganga anakataa, anasema huyo mpo watatu na dereva wanne, lakini mmoja sio mtu. Shusheni mgonjwa hapo. Kwa hiyo tukashusha mgonjwa.
Akasema naomba mshike dawa mnifuatie mtu wangu yupo huko nyuma. Mwenyewe kabisa kakaa pembeni peke yake, huyu ni fisi. Tukamwacha mgonjwa, tukarudi na dereva wa bajaji. Akasema mkifika pale mtamsalimia, tukamsalimia. Akaingia katika bajaji. Kufika pale mganga akasema mmeona? Mmeona michokea cha nyuma? Yaani kaja huku mara ya kwanza kuja kusema mtoto wake amerogwa. Kufika mjini Morogoro anagaili kuja, anajigeuza fisi, eti aje fisi abaki kule apande gari arudi Dar. Huyu ndo mtu mwenyewe aloroga mtoto wake. Mtoto tukaanza kujua, lakini tulikuwa tunajua lakini hatuamini.
Ndo mkajua sasa hapo.
Mganga kama anatuetia huyu. Kweli mganga anachosema, akasema piteni ndani. Mama akawa amepigwa na butaa fulani. Ingia ndani. Yule fisi tukamwacha papa nje. Akasema twende tukamalize ndani, tutakuja huku nje. Akasemaje kabla ya yote nataka niwaekee TV. Wewe mama si ulikuja huku? Ndio nilikuja, anatetemeka. Baada ya kuja umesema mtoto wako karogwa. Nilikuwekea nini? TV. Ulimwona nani? Akanyamaza kwa na kujibu ajibu kitu chochote. Sinakuza ulimwona nani? Hakujibu tena. Nilijua na mimi mwenyewe, mwingine siwajui. Ajibu sasa kwa je siwajui. Akani niwajuze. Kwani mganga akatuwekea TV tukawa tunamuona mama, mama mkubwa na bibi yake.
Na wewe ukaona.
Na yule mwenye mume wangu kabisa kaona. Kumbe ni watu, mama ni wewe, akamgeuka kama hivi sura. Mama ni wewe unanitabisha hivi. Mamake hakusema kitu chochote. Mganga anawaongopea. Mganga anawaongopea. Sisi kutulipajuaje kama hukuja huku? Mganga akasema basi msibishane na mamake. Ngoja nifanye mambo yangu. Kawa anatibia, kawapa dawa, mama akatulia, karudi sura ya kibinadamu, akabisa mtu kabisa. Karudi huku nyuma nje huku.
Subiri, alivyorudi umeniambia karudi alikuwa sura ya kibinadamu. Ina maana mwanzo hapo ndo alikuwa nani?
Sura ya kinyama, yani sisi hatujui, tunajua kama ni mtu lakini sio, haipo katika hali ya kibinadamu. Sisi tunajua kama binadamu lakini kimazingira au kichawi haipo hali ya kibinadamu.
Okay, sawa.
Basi mganga akatoka nje akafanya cha kufanya mwenyewe, ile fisi likaondoka. Tukakaa kwa mganga pale miezi mitatu. Natibia tu. Pikaji dawa mama. Hata nikapike dawa, naenda kupika mimi. Kumbe nazidi kupika dawa, nazidi kukandamiza. Mganga akasemaje hataweza kupona kwa vile huyu mchawi mwenyewe yupo hapa hapa anachezea dawa. Tukasema mganga jitahidi hivyo hivyo utapofikia ndo hapo hapo. Tumekaa siku hiyo akasema najisikia nafuu. Tupo nje tunapunga upepo. Kapita maulidi hivi. Akanyanyuka akawa anaanza kucheza.
Ikapita?
Maulidi. Watoto wa chuo akawa anapita na maulidi, yani kama sadaka fulani hivi. Inabidi mganga na yule mkaka ananyanyuka anacheza. Akasema piga picha hapa njoo nipige picha ya kumbukumbu. Akapiga picha.
Mume wako huyo.
Nipige picha sura, yani nitoe usaa mmoja mguu usinitoe, nitoe huu ulipovimba huu. Hata nikipona iwe kumbukumbu yangu. Mpaka akanamkata jicho hivi. Nipige peke yangu, akampiga. Wanavyuo akapita. Ile mama tukakaa siku ya kwanza, siku ya pili akaambia mganga, nataka mtoto wangu niondoke. Hapa tulipofikia panatosha. Kweli tukarudi nyumbani. Tukachukua mgonjwa wetu tukarudi nyumbani. Kurudi nyumbani ndo hali ikawa upya tete kabisa tete.
Ikawaje?
Yaani kazidi kunyong'onyea tena, ndo tunaanza tena kuguza upya kama mtoto mchanga. Haja kubwa hapo hapo, haja ndogo hapo hapo. Akasema rudisheni tena hospitali. Akasema huu ugonjwa sio kurudi hospitali. Hospitali ameshakataa. Wamesema sio kansa, sio kitu chochote. Turudishaje hospitali? Ah, kalazwe tu.
Nani anasema?
Mama akalazwe tu. Tukaenda hospitali kweli, akaenda kalazwa. Mganga mkuu alivyokuja, dokta mkubwa akasema mgonjwa apelekeni tu nyumbani. Mtamleta siku fulani, ila asile nyama, asile sausage, yani kitu chochote cha nyama asile. Lakini mgonjwa alikuwa mbishi, alikuwa anapenda sausage. Usiku anaota. Amka, watu hawa wanakuja na pipa, amevaa nguo nyeusi, mama huyo wa mbele, mama mkubwa huyo, bibi huyo, dada yangu kafunga safari mwisho kabisa.
Anasema hivyo.
Usiku kila mtu anaamka hivi anasikia, maana tulikuwa seble kubwa chumbani la sebleni. Kwani vipi? Amkeni, watu wanakuja kuniwangia. Mama si huyo hapo, nyewe mmesema mama si huyo, anaita shangazi, muone mama yangu. Basi watu wale wanaondoka saa 12 anaelea kutoka nje. Akitoka nje anasema yani ikifika saa 12:30 mama atakuja anaelea juu hapo. Ungo huo unaelea, ananyanyuka hivi ananyanyuka. Yaani hapo hawezi kunyanyuka. Kuna siku anyanyuka, alilala hivi akanyanyuka kichwa mpaka kwenye kiuno afarudi kalala tena. Akasema mama si huyo, si huyo. Si unipe nguvu ninyanyuke niweze kumkamua. Si huyo, si huyo. Akasema basi tulia. Wakambeba akamuingiza ndani. Baada ya kumuingiza ndani, maumivu kila siku anazidi kuzidi tu, anaumia. Mama, leo naomba uniambie ukweli, utanilopoa lini? Mimi sijakuloga mwanangu. Mama, nimekuona mwenyewe kule. Mimi naweza kuloga tu, kulopoa siwezi.
Akasema.
Akasema kwa kauli yake yeye mwenyewe. Ndugu wote akasema kumbe atakuwa amemloga mwenyewe. Ndio mimi jamani, mnisamee, najua kuloga lakini kulopoa siwezi.
Kila mtu akawa ameishiwa nguvu sasa. Basi mpaka mauti utamfika, mimi sijui. Nililoga tu, mwenyewe nilinunua huo uchawi. Niliweka tu, lakini kulopoa siwezi. Basi mgonjwa akaendelea kutaabika mpaka siku akaniambia, mke wangu mimi naondoka Indonesia. Haya, nenda.
Nani anasema hivyo?
Mume wangu sana ananiambia mimi leo naondoka Indonesia.
Alikuwa amechanganyikiwa.
Yaani akili hapa haipo sawa kabisa, ndio ugonjwa umetight yule. Akasema hii vyovyote iwezekanavyo apelekwe tu hospitali kubwa. Akabebwa akapelekwa hospitali kubwa. Fika hospitali kubwa ametibia, akasema ikafika kipindi sasa ndo kama umauti unamkaribia sasa. Akasema hivi, naombeni simu niongee na mke wangu. Akapiga simu, mke wangu tutaonana siku yoyote. Mimi namuuliza kwani naenda wapi? Mimi naondoka Indonesia. Ila tutaonana siku yoyote tu Mungu akipenda. Sawa. Ila nitampa fulani akuletea kitu fulani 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 hapo hospitali huko. Mimi nimebaki nyumbani. Sawa. Wale watu kula kadi mpaka huko. Ila wanafika nyumbani tu walibaki na kule hospitali. Yule mkaka akaja, umauti ukamfika. Ulivyomfika umauti, wakarudi nyumbani. Jamani, andalieni vitu vizuri, mfanye usafi vizuri, yule mgonjwa hatunaye. Kweli ndio amefariki kweli. Nyie acheni masiara, amefariki. Mwili tutabeba kesho. Sawa. Saa 12 asubuhi mama akapigiwa simu. Baada ya kupigiwa simu, mtoto wako amefariki. Mama hakuwa na pressure, hakushtuka, hakuwa na kitu chochote. Saa 7 mchana mama akafika mlangoni, anaingia tu akaanza kutupa nguo. Watu wamejaa, wanaume hapo nje, wanawake tupo ndani, nyumba kubwa tu.
Amefika alafu
Akaanza kutupa nguo mlangoni tu, akaanza kutupa nguo.
mama mwenyewe
Mama mzazi wa mtoto katoa nguo ya juu mtandio, kaja kachojoa dela, akatoa sidiria, alibaki uchi kama alivyozaliwa.
hata nguo ya ndani.
Za ndani uchi kama alivyozaliwa, yani uchi mnyama kabisa. Kidogo tumekaa dakika mbili, yule mama kasema tu mlangoni. Ustazi akapita akasema msimkohoe, msimcheke wala msimfanye kitu chochote, mtamlopoa, mwache afanye anachokitaka. Akaingia hivyo hivyo uchi mpaka sehemu ya kona hivi ya nyumba. Akaenda kakaa, analia, yupo uchi mnyama kabisa, uchi mnyama, analia analia. Watu wanamuona kama mtu wa kawaida tu, kama kavaa nguo. Baadaye kabisa akili zilipomjia ndio anajitambua. Ah, kumbe sina nguo. Anajiuliza tu mwenyewe, kumbe sina nguo. Anasema ni wapi nguo zangu? Ananyanyuka anaenda mlangoni vile vile, anazikuta nguo zake mlangoni. Ndio anaanza kuokota nguo moja baada nyingine anavaa. Hakuna mtu aliyemsalimia wala kumsemesha kitu chochote. Kavaa nguo zake kakona kabisa.
Ile ilikuwa ina maana gani yeye kuvua nguo bila kujua?
Mtaalamu anasema mtu akivua nguo kama vile, yani ndo ameshafanikisha kila kitu. Anarudisha majibu, hapa nishafanikisha kila kitu, nimeshakuwa mtu mzima. Anakabidhiwa ujiko kwa aliua mtoto wake mwenye cheo awe mkubwa yani. Kakabidhiwa cheo, ndio maana ana wasiwasi aina yoyote ule. Mwili ulivyoingia pale wakaswalia tayari, maana anasema mwili haupitilizi moja kwa moja. Wanaenda kuzika, walipofika huko Maroloni huko wanataka kuingiza mwili kwenye nyumba ya milele, mguu ukapasuka pa.
Mguu mgonjwa wa marehemu sasa tena.
Ukapasuka wa marehemu. Akasema ustazi, kwani huyu vipi? Mmoja akasema hivyo ni vitu vinarudisha majibu kuwa kila kitu kishakuwa tayari. Damu zikawa tu zinatoka. Akasema basi tumstiri hivi hivi, haina jinsi, tumeshafika huku, na maana nguo zikawa damu inasambaa tu kwenye zile nguo sanda zinasambaa. Basi akasema tufukie tu hivi hivi. Akamuingiza marehemu kwenye nyumba yake ya milele, wakafukia, wakarudi nyumbani. Watu wakashughulika na mambo ya msiba, mama hana hata habari. Hana habari chochote. Yaani kakaa tu, hajishushishi kama mama msiba, yupo mama mwenye msiba kafiwa. Yaani yupo tu. Watu wakaja wakafanya maziko akamaliza. Akasema sasa nimeshamaliza nilichokuwa nakitaka. Akamwita mwana Tabu, Tabu njoo. Naomba ukubaliane na mikoba yangu. Usipokubali na mikoba yangu umebakia wewe. Mtoto wa kike akasema nitakubali kila unachoniambia mama.
Huyo Tabu ni mtoto wake mwingine.
Mtoto wake mwingine ambaye amebaki. Akasema chochote kila mama unachoniambia nitatekeleza. Naogopa na mimi kutolewa roho. Kubali hivyo hivyo, yaani ukikataa tuna listi yetu. Basi msiba ulivyoisha wakanyanyua matanga wakaondoka, nikabaki mimi kama mimi tu na familia zangu.
Kuona huko ondoka.
Nikaondoka zangu nyumbani. Kuondoka nyumbani akasema huyu hakuachana na mume wake bali kifo ndio kimemtenganisha. Ataendelea kukaa hapa. Nikaambia upande wa mwanaume kule, nikamwambia sitaweza kukaa hapa endapo mtoto wake amemuua kwa mkono wake, mimi hataweza kuniacha.
Basi familia akasema tutachukua mtoto wetu, wewe mtoto wako mtakuwa mmenifanyia wepesi, nibaki katika hii nyumba. Basi nikaondoka, yule mama akabaki katika ile nyumba.
Na ulivyoondoka pia kutoka vitu vyote ukawa tu shwari.
Yaani huko nyuma nilivyoondoka hakuna tena kitu kilichotokea, bali tu ni ndoto tu za hapa na pale tu. Sikufa, nipo tu ulimwengu wa wafu. Anasema nipo ulimwengu wa wafu. Ifika saa fulani nakuona unafanya kazi fulani, nafanya hivi, naambia mama, mbona naota hivi? Si kama hivyo wanavyokuambia po ulimwengu wa wafu. Na maana huyo hakuondoka kimwili, kaondoka kimwili lakini roho bado ipo duniani. Siku yangu ikifika tu nitakufa upya. Basi akasema hivi, upande choroko ukaange jikoni, alafu uzipande kwenye kichugundo, hutomuota tena mumeo. Basi nikafanya kama nilivyoambiwa, mpaka hivi leo ndo sikumuota tena yani.
Mpaka unakuja unaolewa na mtu mwingine.
Sikumuota tena yani.